Makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar Ismail Juma Lazu amesema kuwa wao kama chama katika miaka 10 kama chama chenye usajili wa kudumu wameweza kujijengea kitaasisi na hivyo wako tayari kuchukua mamlaka ya nchi ya Zanzibar na Tanzania bara kwa kumsimamisha kiongozi mstaafu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe. Makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar Ismail Juma Lazu amesema kuwa wao kama chama katika miaka 10 katika chama chenye usajili wa kudumu wameweza kujijenga kitaasisi na hivyo wako tayari kuchukua mamlaka ya nchi ya Zanzibar na Tanzania bara kwa kumsimamisha kiongozi mstaafu wa chama Zitto Zuberi Kabwe wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jussa amesema hayo jana kwenye sherehe ya kitaifa ya maadhimisho ya miaka 10 ya ACT Wazalendo yaliyofanyika mkoani Kigoma, ambapo amebainisha kuwa Zitto Zuberi Kabwe anayo nafasi kubwa ya kukivusha chama hicho na kuchukua uongozi wa nchi. Tunajua mnataka Zitto kuwa mbunge wenu hapa mjini kwenye uchaguzi ujao, lakini sisi kama chama tunataka tukivushe chama kwenye nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na uwezo wa nafasi alionayo, na tunaomba mtoe baraka zenu kufanikisha hilo. Maneno yalisemwa hayo na Jussa. Ni taarifa kutoka huko Kigoma. Hatimaye makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Zanzibar Ismail Jussa amesema kuwa wao kama chama katika miaka 10 yao kama chama chenye usajili wa kudumu wameweza kujijenga kitaasisi na hivyo wako tayari kuchukua mamlaka ya nchi ya Zanzibar na Tanzania bara kwa kumsimamisha kiongozi wao mstaafu wa chama Zitto Zuberi Kabwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuhuma za Tundu Lissu kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hazina msingi. Hayo yamesemwa na Amos Makalla, katibu wa NEC ya CCM anayeshughulikia itikadi, uenezi, mafunzo taifa. Amesema Tundu Lissu alishampongeza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya, hata kumfutia kesi zake 6. Hivyo tuhuma zake kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwekewa mabango ya kumpongeza hazina msingi wowote. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Amos Makalla, katibu wa NEC ya CCM anayeshughulikia itikadi, uenezi na mafunzo taifa, amesema Tundu Lissu alishampongeza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya, hata kumfutia kesi zake zote 6. Hivyo tuhuma zake kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuwekewa mabango ya kumpongeza hazina msingi wowote.